Huyu hapa anaitwa Salim mwanangu wa Ahmed au Gabo Zigamba. Ni pay per view na Golden Premiere siku hiyo hiyo ndani ya Azam Extra. Sumu imetisha mwanangu, nasema watapata tabu sana.
Mambo yameiva na mpango mzima ni pay per view na AzamTV. Kiulaini ukiwa nyumbani kwako umetulia, unapata wasaa wa kuona kitu kipya. Sumu, Sumu. Tarehe 21 saa 3 usiku kupitia channel namba 100 Azam Extra kwa buku tu. Mchongo uko hivi, hakikisha kingamuzi chako kina kifurushi cha wiki ama mwezi, na kisha utaweza kufanya malipo ya nyongeza ya shilingi 1000 tu kwa kubonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 5 alama ya reli, na kisha chagua lugha, chagua namba 5 PPV event, fanya malipo kwa kutumia namba yako ya kingamuzi, kisha utapata ujumbe wa uthibitisho. Mambo ni fire, hii si ya kukosa. Kitu kipya, kitu na box. AzamTV, burudani kwa wote.
Jina langu la kwenye kadi ya kliniki ya upasi ya kusafiria naitwa Salim Ahmed, lakini jina la kutafutia riziki naofahamika kwa asilimia ya Watanzania wengi wanaita Gabo wa Zigamba. Nikwambie tu kaa tayari tarehe 21 ya mwezi huu wa 7 kupata kitu roho inapenda. Baada ya kimya cha muda mrefu tunakuja na Sumu pay per view. Yeah.
Kwa nini yule binti alionyesha upendo na hukuja sehemu alikuwapo? Sisi ni nani? Jeshi la polisi. Na niwaambie tu kimsingi kwamba wiki ijayo mimi nitakwenda Sudan.
Sumu ni neno tu, unajua majina yapo mengi, lakini sumu ni neno ambalo limetumika kwenye fasihi nzima katika mswada wa script ambayo imeandikwa ndani ya kuweza kujaribu kuwaelewesha Watanzania. Kwa hiyo hata ukiangalia jina lenyewe limebeba theme nzima ya sinema. Ni sumu iliyowekwa sehemu na ikaleta madhara makubwa katika kaya ya watu waliokuwa wakiishi.
Ukiwatizama wanakufa kwa risasi.
Sina uhakika juu ya hilo.
Kikubwa ambacho kipo ndani ya Sumu ni kujaribu kwenda sambamba na teknolojia. Kuna uwezekano sinema zetu zikawa bado ziko nzuri, lakini ziko nyuma ya teknolojia. Kwa hiyo sisi tumeamua kwenda sambamba na teknolojia, sababu ukubwa wa kwanza kabisa, kwanza hii sinema imefanywa na watu wakubwa, alafu kingine imeeditiwa nje ya nchi ya Tanzania, alafu kingine pia tumeagiza props baada ya script, tukaagiza props nje. Kwamba bado tuna sinema ya namna hii, nyie mnafanyaje? Tunafanya hivi, tunaziomba hizo props. Kwa hiyo props zikaja kutoka nje. Kwa hiyo huo ni utofauti na ndo usambamba wa teknolojia pia.
Huyu mzee aliondoka baada ya viumbe kuwepo au kabla? Kufa. Wamekufa watu wengi sana, watoto, Wazee, wake kwa waume. Na thubutu na naweza kusema kwamba wengi waliokufa ni muhimu katika taifa hili.
أنت تعرفه؟
أنا لا أعرفه، وجيت من تنزانيا واسمي سالم بن أحمد.
Kwanza kikubwa ambacho kinamnufaisha mtazamaji kwenye mfumo wa pay per view, kuangalia kitu ambacho yeye anakusudia kwanza kukitizama, lakini pili kutaka kitu unajua unaweza ukawa unataka kitu lakini hauna uwezo wa kukipata. Sasa hii utofauti wake ni kwamba unakipata kitu unachokitaka. Alafu kingine anakuwa anaweza kuwa ana mchango kwenye industry pia. Ukiachana na mbali na kwenye mambo ya DVD na nini, lakini pia anaweza kawa ana mchango kwa sababu yeye akitizama namna ile inafanya sisi tuweze kuona da, kumbe tunapendwa na watu hawa, kwa sababu sisi tunaona idadi ya watu ambao wametizama. Kwa kumbe watu hawa wanaunga mkono harakati hizi.
Kila Golden Premiere huwa na utamu wake, kuanzia muonekano wa mastaa mbalimbali kwenye gold carpet. Hiyo ni moja, lakini kubwa kuliko safari hii tunakuja kivingine zaidi, tukizindua kwa pamoja kwa mara ya kwanza filamu iliyosheheni mastaa kibao kama Hashir Halfan, Mzee Ibrahim, Gabo Zigamba na wengine kibao katika filamu moja tu, Sumu. Ni pale pale Mlimani City. Mimi na wewe tutashuhudia pamoja, lakini kwa wewe uliye nyumbani utaangalia kupitia pay per view. Siku zinahesabika kwa vidole tu. Ni tarehe 21 Julai saa 1 usiku kwenye ukumbi wa Mlimani City, na itakuwa mbashara kupitia sinema zetu. Karibu tupige selfie mpaka smartphone zijute zenyewe. Sinema zetu, hakika
Kwa wale wadau wote wapenzi wa sinema za Kitanzania, kubwa langu ni washawishi au niweze kuwashauri kama si kuwaomba, ni kwamba tarehe 21 tunafanya premiere pale Mlimani City, lakini pia baada, kama ukiwa hujajaliwa, hujaalikwa au hujaweza kuja hiyo tarehe 21, basi ukiwa nyumbani channel namba 100, basi unaweza kulipia ukaweka shilingi yako 1000 yenye thamani ya Mtanzania, alafu ukaweza kuona kile kitu roho yako inapenda. Kama sio kuunga mkono, basi kuona kitu bora ambacho ulikuwa unakisubiri kwa muda mrefu. Yeah.
Mambo yameiva na mpango mzima ni pay per view na AzamTV. Kiulaini, ukiwa nyumbani kwako umetulia, unapata wasaa wa kuona kitu kipya. Sumu, Sumu. Tarehe 21 saa 3 usiku kupitia channel namba 100 Azam Extra kwa buku tu. Mchongo uko hivi, hakikisha kingamuzi chako kina kifurushi cha wiki ama mwezi, na kisha utaweza kufanya malipo ya nyongeza ya shilingi 1000 tu kwa kubonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 5 alama ya reli, na kisha chagua lugha, chagua namba 5 PPV event, fanya malipo kwa kutumia namba yako ya kingamuzi, kisha utapata ujumbe wa uthibitisho. Mambo ni fire, hii si ya kukosa. Kitu kipya, kitu na box. AzamTV, burudani kwa wote.
Kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda Azam ni kwamba hiyo tarehe 21 wakati watu wako kwenye hiyo Golden Premiere, wako kwenye red carpet, wanakwenda kuiangalia movie Mlimani City, lakini yule ambaye hajabahatika kufika akiwa nyumbani same time anaona. Sisi kule tunaangalia, lakini yeye pia akiwa nyumbani anaangalia. Kwanza anaona uzinduzi jinsi unavyoenda, lakini pia baada ya watu kuingia ndani wakiwa theater, wakiwa wanatizama movie, na yeye akiwa nyumbani anaitizama kupitia TV yake, nchi 48, nchi 61, nchi ngapi, unaona kile ambacho kinaendelea. Wewe pia ukiwa Mbeya, Tukuyu, ukiwa wapi Tanga, kokote utakokuwa. Hii sinema ina ukubwa sana, sababu ni sinema ambayo imefanywa nchi tatu: Tanzania, Sudani, Kenya. Tanzania imefanywa Mafia, imefanywa Arusha, imefanywa Tanga. Movie ina vionjo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini ni kizuri, lakini uzuri wake ni wewe kuweza kutizama na kuthibitisha kwa hichi ambacho mimi nazungumza. Yeah.
Ukiwatizama wanakufa kwa risasi.
Sina uhakika juu ya hilo.
Gabo mwanangu wa Zigamba, watu wamemfahamu kwenye theme tofauti tofauti katika mfumo mzima wa industry. Jaribu kufanya movie nyingi kiasi. Lakini utofauti wa movie ambazo nimewahi kuzifanya na utofauti wa movie hii Sumu, kwanza karakta ambayo nimeicheza sikuwahi kuicheza toka nimeanza kuigiza. Nimeigiza kama kamanda mwenyewe, Kamanda Silo. Nasema watapata tabu sana.
Katika historia yako uliyohadithia ni kwamba mlipona wawili. Mwenzako yuko wapi?
Hata mimi sijui wapi alipo.
Nasema watapata tabu sana. Bwana mcheza kama kamanda, umeona bwana. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana wa hii sinema na sinema nyingine ambazo nimewahi kuzifanya. Kwa hiyo ukiachilia mbali kuipenda, nilivyokuwa nacheza nilikuwa na enjoy. Kwa sababu nilikuwa ninafanya yani sijui nisema vipi, lakini tukitaka ndege inapatikana, tukitaka nini kinapatikana, tukitaka boti inapatikana. Yani nimeenjoy sana sana sana. Alafu pia nimefanya umahiri wa lugha. Nimezoea kutumia tonation, ila umndani sana nimefanya lugha moja kwa moja, Kiingereza, Kiswahili, lugha ya Udonyo Sango, lugha ya mama, lakini na Kiarabu pia kimetumika umndani kwa nchi ya Sudan. Mimi ndio nilikwenda Sudan kuwakilisha vyema Tanzania. Sumu imetisha sana brother.
Kwa nini yule binti alionyesha upendo na hukuja sehemu alipokuwa? Sisi ni nani?
Jeshi la Polisi.
Na niwaambie tu kimsingi kwamba wiki ijayo mimi nitakwenda Sudan.
Huyu hapa anaitwa Salim mwanangu wa Ahmed au Gabo Zigamba. Ni pay per view na Golden Premiere siku hiyo hiyo ndani ya Azam Extra. Sumu imetisha mwanangu. Nasema watapata tabu sana.
Kila Golden Premiere huwa na utamu wake, kuanzia muonekano wa mastaa mbalimbali kwenye gold carpet. Hiyo ni moja, lakini kubwa kuliko safari hii tunakuja kivingine zaidi, tukizindua kwa pamoja kwa mara ya kwanza filamu iliyosheheni mastaa kibao kama Hashir Halfan, Mzee Ibrahim, Gabo Zigamba na wengine kibao katika filamu moja tu, Sumu. Ni pale pale Mlimani City. Mimi na wewe tutashuhudia pamoja, lakini kwa wewe uliye nyumbani utaangalia kupitia Pay Per View. Siku zinahesabika kwa vidole tu. Ni tarehe 21 Julai saa 1 usiku kwenye ukumbi wa Mlimani City, na itakuwa mbashara kupitia sinema zetu. Karibu tupige selfie mpaka smartphone zijute zenyewe. Sinema zetu, hakika
Ni za kwetu.